Bado uko Dar es Salaam.
Eh,
Kwa nini unapenda kupima kila mara?
eh?
Kwa nini unapenda kupima kila mara?
Nataka nijue tatizo langu kama halipo. Yaani natamani niko vizuri.
Hala. Naam.
Habari za muda.
Salama ya.
Mama,
Mm.
lakini sasa niko Kondoa.
Kondoa. Mm.
Tatu nilipima presha,
Mm.
lakini mpaka sasa hivi sijapata utaratibu wowote wa kutibiwa dawa. Lakini ulinipa namba ya wahudumu wako, nikawapigia, wakasema sisi huwezi kupigia huyu, lazima yeye ndo atupe namba sisi tutatafuta.
Ndivyo. Mm.
Mpaka sasa hivi bado sijapata utaratibu wowote. Naomba
Nivumilie basi mpaka kwenye saa 3, saa 4 hivi 5 ndio tuongee vizuri.
Wametulia.
Ngoja na watu kwanza niwapunguze. Mhm.
Dokta, kupima si ndo tunajua shida yangu imefikia wapi, imeisha, bado ipo, yani hivyo.
Au inaendelea.
Na ndio maana napenda yani nije hapa utoe ushauri.
Mhm.
Ndio maana hata ukiona mida yangu inakaribia kuisha, naanza kukusumbua, dokta, dawa inaisha, ili nisizalishe maambukizi mengine kwenye mwili.
Mm. Mm.
Hilo ndo naloogopa. Ni bora nitumie dawa mpaka siku ambayo nitakuwa niko vizuri.
Mm. Kwa hiyo una maambukizi.
Sasa ugonjwa uko mwilini, si ugonjwa, si maambukizi haya.
Mm?
Virusi si maambukizi, si ndio?
Unaulizwa wewe, mimi hujaulizwa wewe. Daktari, tunapambana na ishu ya uzito nayo, angalau sasa hivi zinapungua,
Eh,
Sasa hivi kilo zinapungua.
sababu sasa hivi ana ile mwanzo tulipima
na moja
Mm.
141, sasa hivi ana kwenye 135 juzi.
135.
Mm. Mm. Kidogo nikahatua kazuri. Mm. Inashuka.
Nimeacha mafuta na madafu.
Mm. Mm.
Dodoma nilipata madafu nikawa nakula nachanganya na limao, sababu kule ndimu hamna.
Dodoma hamna ndimu?
Yaani ndimu kule tumehangaika, ndimu hamna kabisa
Tumetafuta hamna.
Kweli?
kabisa,
Kwa hiyo jana ndo nimeyanunua, maana si tumeingia jana.
na kule malimao ni mengi mno. Sasa jana tumeshuka, jana tumekuja huku tunakuta huku kuna ndimu nyingi, malimao shida.
Yale ya chupa ndimu malimao hamna. Kwa hapa tukitoka tunaenda Kariakoo
Mm. Hivi Dodoma hamna ndimu? Hamna limau?
hamna. Mi nilinunua Dodoma, nilipata madafu nikanunua nikaeka ndani, nikasema ndimu tutapata.
Mm. Mm.
Tukatafuta mji mzima hamna. Kwa hiyo ikabidi, kwa sababu mimi sitandaliaga, nikamwambia sasa hapa tufanyeje?
Mm.
Wewe unanichanganyia limao zima zima, unaliblendi na maji ya dafu na kunywa.
Mm.
Kwa hiyo ndio nikawa natumia hivyo na kuacha kabisa mafuta na mazoezi, kazi za hapa na pale hivyo.
Mm. Mm.
Sasa jana ndo tulipofika tu akaniambia tunaenda kwenye madafu, tukaenda kwenye madafu na mandimu.
Mm. Mm.
Kufika nyumbani umeme hamna, kwa hiyo nikashindwa kuyatumia mpaka nikirudi ndo naona sisi tunapita umeme kwa majirani upo.
Mm.
Nikirudi niendelee na ndimu na madafu.
Mhm.
Na dawa ile dokta mkuu ameniambia ninywe mara moja tu.
Mm. Na unajua macho, kila mtu jicho lake lina nguvu yake ya kuona.
Mm.
Kwa sababu wewe unaweza ukaona kitu kwa hivi, mwingine akaona Kwa vitu vingine.
Mm.
Sasa mimi ninavyoamini
Mm.
kwa mtazamo wangu, lakini ninavyoamini ukifanikiwa kumaliza mafuta,
Mm. Mm. Mm.
HIV kwako ni swala halipo.
Mm.
Halipo. Sasa huo ni mtazamo wangu, lakini kila mtu Mungu kampa mtazamo wake na taaluma yake. Kwa hiyo inategemea sasa mwelekeo wa mtu ulivyo. Lakini nilikuwa nisikupime, lakini kaona nitakunyong'onyesha na umetoka mbali.
Mm.
Mimi nilikuahidi nitakuja kupima Dodoma.
Ni kweli.
Kwa hiyo
Na ukija Dodoma nakuja tena.
hapana,
Yaani Dr. No, usichoke kunipima.
si nitakupima, nitakupima baada ya miezi 3. Kwa sababu unajua ugonjwa
Eh.
ni saikolojia. Na wazungu wamefanikiwa kwa sababu ya vitu viwili tu, kwa sababu ya nguvu ya hela waliokuwa nayo na ujinga katika nchi nyingi za Afrika.
Mm. Mm.
Mimi nimekaa na marafiki zangu wa Korea, ndio nipa mashine ya kutengenezea dawa.
Mm.
Sasa niliwauliza kuhusu vipimo, waliniambia maneno makali sana.
Mm.
Waliniambia bwana, hizo ni akili za Kimarekani, sisi hatuna akili hizo. Kwa hiyo ni ukishabadilisha saikolojia yako unakuwa vizuri zaidi. Sasa hii kupima kila mara, kupima kila mara, si nzuri. Si nzuri. Unataka ujue kweli afya yako ilivyo na nini, lakini pia unatakiwa ujitibu kisaikolojia. Yaani mawazo yako yaondokane kwenye masuala ya ugonjwa. Sasa tatizo lilokuwepo ni ile kama kutokuamini hivi.
Mm.
Una hofu, hebu ngoja nijaribu. Ile pressure ndio inawaharibu wengi. Sasa ile ndio sitaki kwako. Kwa hiyo nimekupima leo, nitakupima, mimi nitatembea kama mikoa minne hivi, lakini mkoa wa tatu utakuwa Dodoma. Nilikuwa nimekusudia nifike Dodoma ndio nikupime. Kwa sababu wewe umekuja huku, basi nimekupima leo, lakini sitakupima tena baada ya miezi 3. Miezi 3.
Dokta, na yale nani tumetengeneza yale malimao ulituambia tutengeneze lita 1, tu tunaiweka kwenye jua, jioni tunaitoa.
Nini?
Tumetengeneza.
Yapo tayari.
Yapo.
Yapo.
Eh, kidogo.
Na huyu mama mara ya mwisho alienda kupima kiwango cha damu, nilikutumia kwenye message. Nikamwambia alikuwa walisema ni 7.
Sawa. Alafu B positive na.
Kitu kingine kipi kinakukwaza katika changamoto yako? Yaani ukikaa hivi kinakushughulisha?
Mm. Yaani mimi
Mimi ngoja nimjibie. Mwanzoni karanga. Of course ndo alianza kuzitumia. Kwa hiyo alikuwa anaziamini kwa kiasi kikubwa. Sasa nakumbuka kuna siku mimi mwenyewe nilikuwa nafuatilia klipu zako. Ulikuwa unaongea na wagonjwa tofauti tofauti, ulikuwa unauliza maswali fulani kwamba unakiona hiki kipimo kilivyo, kwa nini bado unakula karanga? Unaona? Sasa mimi nikawa na mimi nachanganua kwenye kichwa. Kwa hiyo hata baadaye nikamkalisha chini nikamwambia, unajua kumsikiliza dokta hapa, reaction kubwa ya hivi vipimo inafanyika na chemical za karanga. Kwa hiyo hebu tufanyeje? Uache then uendelee na dawa hizi uone utafikia wapi. Basi na kweli aliziacha. Aliziacha Ndio ile tulipokuja siku ile kwenye ile dozi ya ilikuwa tarehe 24. Ehe. Ulipomcheki ile asubuhi mstari ukaonekana umekoza, baadaye ile dawa ilipomaliza mstari uko wiki. Unaona? Kwa hiyo sasa ndo tukawa anaendelea sasa na ile dawa nyingine. Yeah. Sasa anaendelea nayo. Kwa hiyo hicho ndo kilikuwa kina kama kinamuumiza kwenye, ndio maana hata yeye mwenyewe anakuambia alikuwa akiona dawa inakaribia kuisha anachanganyikiwa kwamba dokta nimeishiwa na nini.
Natamani niwe na nyingine.
Eh.
Yaani mimi sitaki kukosa dawa zako kwa sababu hiyo tu. Ndio nakwambia naweza nikaacha, kumbe huko nikazalisha vitu vingine mwilini tena.
Sasa hata hiyo hali anaisikia anasema nani kama kiungu nyongo. Na mimi nimwambia tutakuja tukuulize, lakini mimi basi nani yangu kasema labda malimao, labda kwa sababu ana nani muda mrefu inasababisha hiyo, au labda kama kuna kitu kingine.
Yaani kifua kinakuwa kinabana kama Mwanzoni nilipoanza kutumia dawa zako, kwanza mwanzoni nilikuwa nateseka.
Lakini
Yaani wakati sijakufahamu nilikuwa nateseka, naweza hata pilipili nilikuwa sili, ndimu sili, yaani chochote, maziwa mgando sili, hata fresh nikinywa muda huo tu najisikia vibaya. Sasa nilipoanza kutumia zile dawa zako za asubuhi zile ambazo zina dawa ya mfuto, ile hali ikapotea. Nikawa nakula pilipili, nakula chochote na sijisikii chochote. Sasa baada ya kuacha ile, ndio nikaanza hizi dozi nyingine nyingine. Ndio maana mimi nilichukua ile mara mbili. Ili kwa sababu ilikuwa inanifanya vile nilivyokuwa najisikia kifua nini sijisikii tena. Kwa hiyo baada ya kuacha kukakaa sasa nimeanza tena lile tatizo lipo. Yaani kama nyongo fulani.
Ratiba yenu ilikuwa mnaelekea wapi na wapi?
Kwa leo?
Sisi ratiba yetu ni hapa.
Leo yani si tulikuja hapa tu sana sana, nasema kutoka hapa naenda hapo Kariakoo nikatafute malimao.
Ni hapa.
Basi nenda Kariakoo uchukue saa nzima uje tena nikupime tena. Kuna kitu nakiona hapa nataka nithibitishe.